Akili bandia au AI ni sayansi ya mashine za kutengeneza programu au kompyuta ili kuzalisha michakato ya kibinadamu kama vile kujifunza na kufanya maamuzi.
Artificial intelligence, or AI, is the science of programming machines or computers to reproduce human processes like learning and decision making. Recent technological advances, for example intelligent algorithms which can decide autonomously what actions to take to achieve their objective, have seen AI take great strides forward, creeping steadily into our daily lives.
Maendeleo ya kiteknolojia ya hivi karibuni, kwa mfano algorithm zenye akili ambazo huchagua ni hatua gani za kuchukua ili kufikia lengo, zimeona AI ikipiga hatua kubwa mbele, ikisimama katika maisha yetu ya kila siku.
Smartphones are getting smarter, cyber assistants can find information in the blink of an eye, and autonomous vehicles could soon increase road safety, potentially eliminating the risk of human error.
Simu janja zinakuwa bora zaidi. Wasaidizi wa mtandao wanaweza kupata taarifa kwa kufumba na kufumbua, na magari yanayojiendesha hivi karibuni yanaweza kuongeza usalama barabarani, hivyo basi kuondoa hatari ya makosa ya kibinadamu.
AI offers the promise of a highly efficient world in which robots take care of our sick, stock our fridges, plan our holidays, and do hazardous jobs humans should not or will not do.
AI inatoa ahadi kwa ulimwengu wenye ufanisi wa hali ya juu ambapo roboti hutunza wagonjwa wetu, kuhifadhi friji zetu, kupanga likizo zetu na kufanya kazi hatari ambazo wanadamu hawapaswi kufanya au kutofanya.
Game playing is a crucial measure of AI progress, proving that a machine can execute certain intellectual tasks better than humans.
Uchezaji wa michezo ni kipimo muhimu cha maendeleo ya AI, kuthibitisha kuwa mashine inaweza kutekeleza kazi fulani za kielimu bora zaidi kuliko wanadamu.
Computer mastery of chess and more recently Go, the ultimate board game, have been hailed as moments in humanity's quest to create smart machines. In medicine, software can already diagnose illnesses, including some cancers, as efficiently as a real doctor.
Mchezo wa mwisho wa ubao umesifiwa kuwa wakati wa harakati za wanadamu kuunda mashine mahiri.
But the issue of how to adapt workforces to cope with this fourth industrial revolution has economists and policymakers scratching their heads.
Katika dawa, programu inaweza kutambua magonjwa ikiwa ni pamoja na baadhi ya saratani kwa ufanisi kama daktari halisi.
Millions of jobs could be threatened as robots become capable of nearly everything humans do. There are concerns that if left unchecked, the development of superintelligence could pose a threat to humanity, with computers outsmarting and outmanipulating humans.
Lakini suala ni jinsi ya kurekebisha nguvu kazi ili kukabiliana na mapinduzi haya ya nne ya viwanda. Ina wachumi na watunga sera wanaokuna vichwa.
Yet, while robot surgeons and Terminator-style military droids could soon make the leap from science fiction to reality, superintelligence, where technology can match or exceed the flexible human brain, is still a way off.
Mamilioni ya kazi zinaweza kutishiwa kwani roboti zitakuwa na uwezo wa karibu kila kitu ambacho wanadamu hufanya. Kuna wasiwasi kwamba isipodhibitiwa, ukuzaji wa akili za hali ya juu kunaweza kuwa tishio kwa binadamu, huku kompyuta zikiwa na ujanja zaidi na kuwadanganya wanadamu.
Much more needs to be done to endow robots with social intelligence, enabling them to understand the subtleties of everyday decisions.
Asiye Gamba, Mwanzo TV.